قل يا أهل الكتاب تعالوا إلى كلمة سواء بيننا وبينكم ألا نعبد إلا الله ولا نشرك به شيئا ألا نعبد إلا الله ولا نشرك به شيئا ولا يتخذ بعضنا بعضا أربابا من دون الله فإن تولوا فقولوا اشهدوا بأننا مسلمون.
Sema, enyi watu wa kitabu, njooni kwenye neno lililo sawa baina yetu na nyinyi, ya kwamba tusimwabudu yoyote ila Mwenyezi Mungu, wala tusimshirikishe na chochote, wala tusifanyane sisi kwa sisi kuwa waola walezi badala ya Mwenyezi Mungu. Na wakigeuka basi semeni, shuhudieni ya kwamba sisi ni Waislamu.
يا أهل الكتاب لم تحاجون في إبراهيم وما أنزلت التوراة والإنجيل إلا من بعده أفلا تعقلون.
Enyi watu wa kitabu, mbona mnabishana juu ya Ibrahim na hali Taurati na Injili hazikuteremshwa ila baada yake? Basi hamzingati?
ها أنتم هؤلاء حاججتم فيما لكم به علم فلم تحاجون فيما ليس لكم به علم والله يعلم وأنتم لا تعلمون.
Angalieni, nyinyi mlibishana katika yale mliyoyajua, mbona sasa mnabishana katika yale msiyoyajua? Na Mwenyezi Mungu ndiye ajuae na nyinyi hamjui.
ما كان إبراهيم يهوديا ولا نصرانيا ولكن كان حنيفا مسلما وما كان من المشركين.
Ibrahim hakuwa Yahudi wala Mkristo, lakini alikuwa mwongofu Muislamu, wala hakuwa katika washirikina.
إن أولى الناس بإبراهيم للذين اتبعوه وهذا النبي والذين آمنوا والله ولي المؤمنين.
Watu wanaomkaribia zaidi Ibrahim ni wale waliomfuata yeye na nabii huyu na walioamini. Na Mwenyezi Mungu ndiye mlinzi wa waumini.
ودت طائفة من أهل الكتاب لو يضلونكم وما يضلون إلا أنفسهم وما يشعرون.
Kipo kikundi katika watu wa kitabu wanaopenda kukupotezeni, lakini hawapotezi ila nafsi zao, nao wenyewe hawatambui.
يا أهل الكتاب لم تكفرون بآيات الله وأنتم تشهدون.
Enyi watu wa kitabu, mbona mnazikataa ishara za Mwenyezi Mungu ilhali nyinyi mnashuhudia?
يا أهل الكتاب لم تلبسون الحق بالباطل وتكتمون الحق وأنتم تعلمون.
Enyi watu wa kitabu, mbona kweli mnaivisha uongo na kweli mnaificha na hali mnajua?
الله أكبر الله أكبر. لا إله إلا الله.
Sema ewe nabii, enyi watu wa kitabu, yani Biblia, yani Mayahudi na Wakristo, njooni kwenye neno moja la uadilifu lenye kutukusanya sote na tunalolitaja. Nalo ni kuwa hatumwabudu ila Mwenyezi Mungu tu, wala tusimwekee washirika katika ibada, na wala tusiwe tunawatii baadhi yetu tukiwafuata katika kuhalalisha na kuharimisha, tukaachilia mbali hukumu ya Mwenyezi Mungu katika mambo ya halali na haramu. Wakiukataa wito huu wa haki, waambie shuhudieni kuwa sisi ni Waislamu. Yaani tunafuata hukumu za Mwenyezi Mungu na yeye tu tumemsafia dini, wala hatumombi mwingineo. Katika Taurati kutoka 20:3, usiwe na miungu mingine ila mimi. Injili ya Marko 12:29, Yesu akamjibu, amri ya kwanza ndiyo hii: sikia Israeli, Bwana Mungu wetu ni Bwana mmoja. Enyi watu wa kitabu, kwa nini mnazozana na kujadiliana kwa mambo ya Ibrahim, kila mmoja wenu akidai kuwa yeye ndiye anaishika dini yake? Na ilhali Ibrahim alikuwako kabla ya Taurati na Injili, akifuata sharia mbali. Hizo Taurati na Injili hazikuja ila baadaye, basi atakuwaje yeye afuate sharia za vitabu hivyo? Hamna akili ya kutambua jambo hili lililo wazi? Watu nyinyi mlikuwa mkijadili mambo yaliyowahusu Musa na Isa mnayoyajua kama mnavyodai wenyewe. Imekuwaje basi hivi sasa kudai kuwa Ibrahim alikuwa Yahudi au Mkristo, jambo ambalo nyinyi hamlijui? Na Mwenyezi Mungu ndiye mwenye kujua hakika ya hayo mnayogombania, na nyinyi hamjui kitu. Hakika Ibrahim alayhisalam hakufuata dini ya Kiyahudi wala dini ya Kikristo, lakini ameachana na dini zote za upotovu na akashika dini ya haki ya Uislamu, yaani kumwelekea Mwenyezi Mungu na kumtakasia yeye kwa utiifu, na wala hakuwa miongoni wa hao wanaomshirikisha Mwenyezi Mungu katika kuabudu. Hakika wenye haki kabisa ya kunasibiana na Ibrahim na dini yake ni wale waliomuitikia wito wake na wakaongoka kufuata uongofu wake katika zama zake, na vile vile Muhammad sallallahu alaihi wasallam na walioamini pamoja naye. Kwani hao ni watu wa tauhidi safi ya kweli, kumwamini Mwenyezi Mungu mmoja bila ya walakin. Hiyo ndiyo dini ya Ibrahim. Mwenyezi Mungu anawapenda waumini na yeye atawanusuru, kwani wao ni vipenzi vyake, na atawalipa kwa mema na ziada. Kipo kikundi katika watu wa kitabu wanaotamani kuwapotoa waumini na kuwafitini waache dini yao kwa kuwatilia mikorogo ya kudhoofisha itikadi. Lakini katika kazi yao hii hawatampotoa mtu ila nafsi zao wenyewe kwa kuendelea katika upotovu ambao utakuja kuwagubika wao wenyewe tu, na wala hawajui kuwa matokeo ya juhudi yao ovu yatawapata wenyewe, wala hayatawadhuru waumini. Enyi watu wa kitabu, kwa nini mnakanusha aya na ishara za Mwenyezi Mungu zilizoteremka kuthibitisha unabii wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na hali nyinyi mnaijua haki? Enyi watu wa kitabu, kwa nini mkachukua haki waliokuja nayo manabii na ikateremshiwa vitabu, mkaichanganya na mambo ya udanganyifu ya kubuni na mkaleta tafsiri potovu, na msieneze haki safi iliyo wazi isiyokuwa na mchanganyiko? Na nyinyi mwajua vyema kuwa adhabu ya Mwenyezi Mungu kwa kitendo kama hichi ni kubwa.